Intro kidogo hivi, Peace kwa Mtaa. Unaweza wapigia kidogo?
Njia anaweza fanya njia fikra na roho ndo zinajenga chuki.
Hebu fanya kidogo, sababisha.
Unaruka maneno machafu na yote ni upuzi. Unapenda amani ama unapenda chuki? Mahera sana unatupa pesa ninunushie mikuki. Nikiinteract na nyinyi mnaanza kunitupia matusi.
Mahala ni wasala watazamaji wa runinga ya Sultan Kardesh Media. Leo nimepatana na msanii maarufu sana katika mji wa Tunyai. Hakuna msanii mwingine maarufu kama huyu, labda PhD, lakini PhD alikuwa mwanafunzi wako eh?
Alikuwa mwanafunzi.
Aya, hebu tuambie bwana, unaitwa nani na labda tajriba yako ni gani?
Okay, kwa majina naitwa Snap King.
Ndio.
Snap King ni msanii na ni mtu mwenye anasaidia, yaani ni kama teacher mwenye ukitaka kuingia kwa game mpaka upitie kwangu, alafu ndio nikusaidie. Mpaka sasa hii niko na wasanii kama watano hivi.
Na PhD ni mwanafunzi wako ama ni mwalimu wako?
PhD amepitia mikono yangu. PhD ni kama kamtoto kenye nimekalea mpaka amekua mpaka sasa kamefanya mambo yake.
PhD ni mwanafunzi wako, si mwalimu wako eh?
PhD ni mwanafunzi.
Kuna hiti moja kali sana uliweza kupiga ikafika katika runinga ya Citizen, ikafika mpaka KTN, ikafika mpaka NTV. Ilikuwa inaitwa Peace kwa Mtaa. Ilikuwa imebamba sana, imesafiri sana, imefikia watu wengi zaidi. Lakini kuna wale watu ambao hawajaisikia hadi wa leo. Unaweza wapigia ka intro kidogo hivi, Peace kwa Mtaa. Angalia sasa sijui nini, unaweza wapigia kidogo?
Njia anaweza fanya njia fikra na roho ndo zinajenga chuki.
Hebu fanya kidogo, sababisha.
Unaruka maneno machafu na yote ni upuzi. Unapenda amani ama unapenda chuki? Mahera sana unatupa pesa ninunushie mikuki. Nikiinteract na nyinyi mnaanza kunitupia matusi. Nikishika mic lazima niwape miruzi. Marafiki wangu na mahera swadan, nipe nafasi niwape mafansi mikasi bila wasiwasi. Haijalishi uko jobless ama uko na kazi, tia bidii kusaka ganji na usikahedo mshoka geuka kijambasi fyango ndo pokeza wasiwasi. Yeah.
Labda hivi kutoka katika URA Gate nilisikia mlienda Salt Festival pale Chakariga, na nimesikia ulipatana na msanii maarufu sana anaitwa Kamanû wa Ntomwari.
Tamwari, Tamwari.
Alikuwa msanii mkubwa sana amefika katika Citizen. Labda mlizungumza yapi kati ya wewe na Kamanû?
Okay, historia ya Kamanû. Kamanû alikuja akanipata stage.
Ndio.
Kuna ngoma fulani nilikuwa na perform hiyo ya Peace kwa Mtaa.
Naam.
Then from there akasema anaweza kubali sana afanye collab na msanii wa Tharaka.
Naam.
Alifurahi sana kuniona sababu hakuwa anafikiria kama Tharaka kuna wasanii kama wakubwa kama mimi. Nikamwambia mimi nilianza kitambo 22. Ndo manake ndo hiyo time tulikuwa tunafanya na kina Jua Kali, Kali Frequency.
Ndio.
So jamaa akanikubali akaniambia tu exchange number.
Na kina Kinkaka?
Unajua sasa hiyo time tulikuwa tunafanya na King Kaka, alafu Rabbit, hiyo kitambo alikuwa anajiita Kaka Sungura ya Rabbit.
Kinkaka. Kinkaka, ndio. Ehe, Kaka Sungura. Ndio.
Okay, then from there na kina Octopizzo na kina sasa na wasanii wengine wanasikia ni.
Ndio. Ndio. Sasa Kamanû akakwambia anadai collab ama unasemaje?
Okay, Kamanû alikuja backstage after kuperform, alikuja backstage akaniguza akaniambia, ni aje bro, ni fiti kama, akanielezea akaniambia tangu niende stage mingi sijapatana na msanii mkubwa kama wewe.
Ndio. Wewe.
Akaniuliza kwani huku ndio home? Nikamwelezea, nikamwongelesha Kidharaka by the way, lakini akanikubali sana, akaniambia anataka collabo. So kuna collabo na come soon kati yangu na Kamanû. So hiyo collabo na naomba mafans wa cool down, wa respect, ongoje sababu Snap King feat Kamanû Ontomwari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah. Hiyo ngoma inakuja kali sana yani mpaka itakuwa hit.
Yaani moto kuruka.
Hit noma. Yeah, hiyo noma msee. Mi sikundanganye. Mi nikiingia studio sifanyangi jokes.
Ngoja ndio.
Sifanyangi jokes.
Sasa hiyo ngoma tuitarajie labda kama mwezi wa ngapi hivi, huu mwaka ama mwaka ujao?
Hii ngoma yezi fika next month kama hiyo ngoma haijatoka, lakini sababu ya story ya video na nini na nini, tuseme nini, tuseme dek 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 dek.
Next year. December.
Dek dek. Hiyo ndio tutasherehekea nayo mpaka nitamleta Kamanû nyumbani, tupige sherehe, tukule, tukunywe, kila kitu kwa fresh yani.
Di Krismasi. Ndio.
Nashukuru man.
Hivyo ndivyo sema huyu ba mkubwa anaitwa Snap King Master alikuwa amepiga hiti moja kali sana na wamepatana na Kamanû yule msanii mkubwa maarufu sana pia, na wamesema lazima wafanye collab. Subirieni hiyo collab ikishatoka hivi, watazamaji wa kwetu, watazamaji wa runinga ya Sultan Kardesh Media, nitawasambazia mara moja, mtaweza kuipata pale kwenye YouTube, kwenye TikTok, kwenye Facebook Reels. Anaitwa Sultan Kardesh Media pale YouTube, Sultan Kardesh Bardeni pale TikTok na Sultan Kardesh Bardeni pale kwenye Facebook. Usikose kusubscribe, Kulike, kufollow na kushare. Anaitwa SÑÅP KĪÑG, ngoma yake ikitoka unaambia mashabiki vipi?
Thank you, maze.
Labda kama hatujafunga, hatujakusanya virago, unawaambia mashabiki vipi?
Okay, vile naweza ambia ma fans wa cool down, hiyo hit inakuja, itaenda East Africa, itaenda, inaweza hata enda majuu.
Ndio. Ndio. Lakini kwanza lazima kwanza ipitie hapa kwa Sultan Kardesh Media, au sio?
International. Mpaka ipitie kwako, then wapatie mzigo vile uta nini.
Ndio. Ndio. Niwapakulie vyakula.
Bas bas bas.
Vyakula moto, au sio?
Thank you for your time.
Yes.
Nimeshukuru sana bro.
Ah, fresh ba mkubwa, nashukuru pia sana.
Thank you kwa kupatana na yeye. Pia uendelee fresh.
Ndio.
Mi wacha nisepe.
Ambia mashabiki waendelee kufollow Sultan Kardesh Media na wasubscribe pale YouTube.
Okay, vile naweza ambia mafans waendelee kufuata, kufollow kwa Instagram, kwa YouTube, kwa Twitter, Kardesh Sultan, Baden.
Ndio. Barden. Ndio. Ndio tu kwa leo mtazamaji na msikilizaji wa kwetu, napiga salute kwako msikilizaji na mtazamaji. Piga like, piga subscription, angalau tusonge mbele bwana.
Thank you
Unaona bado hatujasonga sana lakini tunaendelea kusonga. Piga like tusonge mbele.
for your time.
Thank you so much.